Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha The Birian Show? Karibu tena kwenye kipindi chetu. Upo na mtangazaji wako QTD, QT Deng, au unaweza ukaniita QT Designer. Bwana, kipindi chetu kimezaminiwa na Geju Printing Press ambao wanapatikana hapa hapa Masasi mjini mkabala na stendi kuu ya mabasi. Ukifika uwanja wa Fisi unaweza ukawapata. Geju Printing Press wanahusika na kuprint matisheti, vipeperushi na kadhalika. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tupo na mrembo wetu Da Cute. Tutaenda kujua mengi zaidi kuhusiana na yeye, maisha yake kiujumla, mahusiano, harakati za maisha. Karibu Da Cute.
Asante.
Mambo mzima za kupendeza.
Poa mzima. Asante, nashukuru. Umependeza pia.
Da Cute, tuna wengi wapenzi watazamaji wengi wanakujua kwa jina la Da Cute. Majina yako halisi?
Mimi naitwa Hawana Saidi.
Hawana.
Yeah.
Ili Da Cute limetokea wapi?
Baada ya kujihusisha kwenye mambo ya muziki, nikaamua nitumie, nilitaka nitumie jina langu la Hawana Da Cute, ila mashabiki zangu wakaniambia jina litakuwa ni ndefu sana. Kwa hiyo toa hiyo Hawana, alafu tumia tu Da Cute.
Ni mashabiki waliungana wote au yupo shabiki mmoja ambaye ndo alikushauri hivyo?
Hivyo. Na ilikuwa ni kundi kama la watu watatu hivi, wakanambia hivyo, wakasema jina hilo litakuwa ni refu sana. Kwa hiyo toa hiyo Hawana, alafu tumia tu Da Cute.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ulianza kuwaza kuhusu Da Cute?
Hivyo. Sio sana. Ila nilikuwa tu nataka nitumie jina langu Hawana, alafu niweke ile Hawana Da Cute.
Da Cute.
Yeah.
Okay. Ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Tandahimba, Mahuta, na kijiji kimoja kinaitwa Dinembo. Ndio nilipozaliwa, ya Makonde pure tena wa Mozambiki.
Ni Makonde. Da Cute, tukienda kwenye upande wa elimu, una elimu gani?
Elimu yangu ni ya sekondari.
Form 4.
Yeah.
Baada ya hapo kupata bahati ya kuendelea na masomo?
I say, changamoto za maisha. Unajua katika maisha kuna mambo mengi na mambo yote huwa anapanga mwenyewe Mungu na huwezi jua anavyopanga na malengo gani. Baada ya kumaliza form 4 nikaanza kusubiria majibu, majibu yametoka. Nikataka kuapply chuo ila nikaona nitachelewa sana, nikawa nasubiri nafasi za askari zitoke ili nipeleke maombi. Yeah. Kwa sa wakati nasubiria zile nafasi zitoke nikaruka ruka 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 usichana mwingi hivyo. Bahati mbaya, sijui ni bahati mzuri, siwezi nikasema bahati mbaya kwa sababu Mungu ndo amenijalia. Kuna watu wanalilia watoto.
Ni kweli.
Ndio hivyo nikapata mimba, basi kwa ndoto zangu zikawa zimeishia hapo. Nikaolewa, nikaanzisha maisha yangu na familia yangu na mtoto mmoja wa kike.
Okay, kwa hiyo sasa hivi upo katika familia. It means una mume na mtoto.
Ndo kama ninavyokuambia, safari moja huanzisha safari nyingine.
Uanzishe.
Tulitengana na mume wangu, na baada ya kutengana na mume wangu ndio nikawaza sasa kuhusu muziki. Kwa kweli.
Kwa hiyo swala la mziki, yani kipaji chako cha mziki ulianza kukigundua wapi?
Kwa kweli nahisi sijakigundua mimi mwenyewe, ila watu ndio walikuwa wameanza kukigundua. Kwa sababu yani tena wamekigundua wakati niko mtoto sana. Yani nilikuwa ile ngoma imetoka leo, yani nikiisikiliza leo tu mpaka kesho naijua yote.
Mwanzo mwisho.
Kawa ananiambia afu huyu mtoto huyu ana kitu, huyu mtoto ana kitu, huyu mtoto ana kitu. Kwa mpaka nimesoma vile nimemaliza darasa la 7, mpaka nimeingia form 1 vile kukiwepo na labda graduation shule, nipo. Kama sio kwenye kudance, taenda kwenye kuigiza au kwenye mashairi. Hivyo. Yaani nilikuwa na mambo fulani, in short nilikuwa napenda tu. Nilikuwa napenda.
Ni nani alikupeleka studio kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza ni brother wangu mmoja anaitwa Koka. Yuko hapa hapa Masasi.
Na ulivyofika studio, yani ile pap kwa mara ya kwanza ndo umefika sasa, ushapewa ile maiki uanze kuimba, yani uliichukuliaje ile hali?
I say, kwanza ni sitaki kukumbusha kabisa.
Ilikuwaje?
Nilitetema sio poa. Yaani kwanza sikuamini kwa sababu yule kaka yeye ndo yani kama nilivyokuambia nilikuwa napenda kuimba hivyo naandika nini. Ila siku moja nilikuwa napita pale kazini kwake. Afu nilikuwa napiga kelele naimba ni barabarani kabisa. Naimba, yeye akaniona, sister samahani njoo, nikaenda. Wewe msanii? Nikamwambia hapana, sio msanii. Kuna kitu nimekisikia. Nilikuwa naimba ngoma ya Zuchu kama sikosei. Kuna kitu nimekisikia, nikamwambia hapana, akaniambia hapana. Akaniconvince mpaka nikawa muwazi kwake, nikamwambia. Hivyo ndo tukabadilishana namba.
Ananidownloadia beat, ananiambia pita na hii beat hivyo. Kwa mpaka siku amekuja ameni surprise. Ananiambia jiandae, mida saa 9 tunaondoka studio. Sikuamini kwa kweli, sikuamini. Kwa hiyo tulipofika kule studio tulipofika kule yani naimba ile natetema. Natetema kabisa, sijiamini yani.
Haujiamini.
Kwanza kulikuwa na wavulana tupu pale studio. Msichana niko peke yangu tu. Kwa hiyo sasa yani uoga.
Na wote wanakusikiliza wewe.
Wote wananisikiza mimi, wapo kimya. Natetema huko naimba, yani nilikuwa sijiamini. Nimemaliza kurekodi ile, kila mtu ambaye mbona unaimba vizuri, ndio mara yako ya kwanza. Nikamwambia eh. Kwa kidogo wakawa wananitoa uoga. Yani kwanza nilikuwa sijiamini, nilikuwa nahisi kila ninachofanya hapa nakosea, kila ninachofanya nakosea. Ila sasa vile wananiambia hapo pita hivi, fanya hivi, ndio nikaanza sasa kujiamini ile. Yeah.
Uliimba cover au nyimbo yako?
Niliimba nyimbo yangu.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Nyimbo za kwangu mimi mwenyewe nahisi zinaweza zikafika 6 au 7, ila ambazo nimefanya na watu wengi yani
Kolabo.
ni nyingi sana, hata 15 zinaweza zikafika.
Kolabo gani ambayo yani ukiisikia unaikubali kushinda zote? Najua zote zinaweza zikawa nzuri, ila kuna ile yani ukikaa mwenyewe ukiisikia unafurahi, yani unajua kabisa kwamba hapa nimepita vizuri.
Ni collab ambayo nimefanya na Ima Flava.
Inaitwaje?
Hiyo inaitwa Simwachi.
Simwachi.
Yeah.
Okay, Da Cute, tukienda kwenye upande wa mahusiano, ex wako, yani namaanisha mchumba wako wa kwanza, ulimpata ukiwa na umri gani?
Mungu wangu, swali tamu. Nikiwa form 2 mwishoni kama sikosei.
Ndio ukampata ex wako. Ilikuwaje? Au alivyokufuata ulipokeaje ule ujumbe?
Du. Aisee, na utoto ulikuwa mwingi sana. Tunakumbuka enzi za barua zile. Nimeletewa barua, nilikuwa nimerudi likizo. Kwa hiyo nimeletewa barua vile nikasoma, nikaona mtu vipi, ngoja. Nikamkaushia, ilikuwa ni likizo ya mwezi wa 6. Nikamkaushia, sikuchelewa sana kwa sababu tulikuwa tunasoma shule. Kwa hiyo nilikaa wiki moja, nilifuata tu baadhi ya mahitaji nikarudi. Nilivyorudi sasa ile Disemba ile mwezi wa 12 sasa nilivyorudi likizo ndo nikaja nikamkubalia hivyo. Safari yangu ya mahusiano ikaanzia hapo kwa kweli.
Kwa hiyo ulichukua kama takriban miezi 6 kumkubalia. Hii kutokana na umbali au
Sio mbali, yani jinsi ambavyo tulikuwa tunalelewa pale nyumbani. Kwa sababu nimelelewa mazingira fulani hivi kama ya geti kali geti kali. Bi mkubwa wangu mimi ni mjasiriamali.
Ni kitu gani ambacho alikifanya ex wako yani ukakifurahia
Ni upendo wake tu. Nakaa mwenyewe nakumbukaga sijawahi pendwa tena.
kama vile? Kwa hiyo ikitokea ex wako akarudi akahitaji kuendelea na wewe, upo tayari?
Kwa kweli ni muda mrefu sana umepita. Ni muda mrefu sana sana sana. Tangia 2017 ndo tumekuja kuachana. Kwa sasa hapo sasa sidhani kama uko aliko yeye anaweza akanikumbuka.
Yaani ikitokea tu tayari ndo ameshakukumbuka, tuashumu amekukumbuka tayari, amekuja anakwambia bwana Da Cute, nahitaji kuendelea na wewe, upo tayari?
Sina uhakika. Kwa kweli siwezi rudiana naye kwa sababu sasa hivi niko na mahusiano mengine.
Hautaweza kurudiana naye kwa sababu ya mahusiano. Kwani ni sababu gani ilipelekea mpaka mkaachana?
Kuna mambo tu alinifanyiaga. Kuna mambo mengi sana alinifanyia kwa kuwa mimi nilikuwa ni mtoto, kwa alikuwa ananichukulia ile utoto utoto.
Alikuchiti?
Alafu alikuwa hajui kama mimi naumia. Kwa sasa mwisho wa siku nikasema subiri wewe unijue. Nikamfanyia kitu ambacho kilimpelekea mpaka akaanza kuvuta bangi. Yaani nilimfanyia kitu ambacho ni kibaya sana sana.
Ulimfumania kwani?
Sikumfumania.
Ila
Yaani hivyo tu, kuna mambo alikuwa ananifanyiaga, yaani yale wewe unaelewa.
no,
Unaelewa kwa sababu sio mgeni wa mahusiano. Ila kuna mambo tu yani alikuwa ananifanyia, nikienda shule nikirudi nasikia mara leo hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi hivyo.
alikuwa anakuchanganyia.
Hivyo yani. Kwa hiyo ndio hivyo. Nilivyorudi sasa ile nimemaliza shule, yes akajua mi bado namhitaji.
Sasa kibaya zaidi tulikuwa tupo majirani. Yaani akikaa kwao, mi kwetu pale ananiona. Kwa sometimes ananipigia simu. Ananiona kabisa yule pale, alafu namkatia simu hivyo. Yaani nikaanza vile vituko. Na kilichokuwa kinanipa kiburi, nilikuwa kwenye mahusiano mengine ambayo niliyafurahia sana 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 sana. Sasa ile ndo nimerudi shule ile na utoto utoto ule. Yale mahusiano mengine sasa yule mwanaume akanitundika kwanza na smartphone. Sasa unajua smartphone inachizisha. Kasema yeye mwanaume ndo huyu huyu.
Ndio huyu.
Kwa hiyo nikaanza sasa zile dharau. Nikawa namfanyia vitu ambavyo yani sio vizuri. Sometimes nakaa najuta, sema kwa nini nilimfanyia, yani bora tu ningemwacha tu kistaarabu. Hivyo ndio ikawa sasa yeye ananikubali sana na mimi upendo kwangu umefanyaje?
Ushapita.
Umeshapungua. Ehe. Kwa hivyo
Ni katika hivyo vitu ambavyo vya ajabu ajabu ulikuwa unamfanyia, kitu gani ambacho yani ukikikumbuka mwenyewe unasema du, hii ilikuwa too much na siwezi kuirudia tena?
Kuna siku moja nilitoka pale kijijini, kwa hiyo ikawa ananitafuta kwa simu. Ananitafuta uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi, simjibu. Akachukua simu ya rafiki yangu, akanicheki. Yaani alimpora tu, akanitafuta. Sasa ile ananitafuta anajifanya kwamba yeye ndo rafiki yangu. Ananiambia wewe uko wapi? Na mimi nikajua huyu mtu sio ndo mwenye simu.
Sio.
Kwa hiyo nikamjibu kwamba niko kwa mtu fulani, yani namjibu rafiki yangu, namwambia kwamba nipo na yeye wakati najua simu ndo anayo yeye. Yaani hivyo nikamzunguka pale pale nikamwambia niko na mtu fulani nipo huku. Wakati najua sipo huko na huyu ambaye nachati naye ndo mwenyewe. Kwa hiyo kitendo kile hata mimi leo nikija kufanyiwa lazima nitajisikia vibaya.
Dakika tukaenda kwenye mahusiano mapya. Umeingia kwenye mahusiano mapya, ni yale ya baba watoto au sio?
No. Baba watoto yuko na maisha yake na mimi niko na maisha yangu.
Kilipelekea nini mpaka ukawa mkaachana na baba watoto?
Mambo mengi duniani hapa.
Changamoto zipi umepitia katika ndoa?
Changamoto ambazo nimepitia katika ndoa kwa kweli sitaki tu nikumbuke, yani sitaki kabisa.
Tuambie basi ni changamoto gani ambayo ni moja tu katika hizo nyingi ulizopitia katika ndoa ambayo ukikaa ukifikiria unaweza ukasema hata utamani kuolewa?
Yaani changamoto ambayo ilikuwa imenipasua ubongo na kuniumiza kichwa. Kwanza kama nilivyokuambia mwanzo, ile mimba ilikuwa tu ya bahati mbaya, nilikuwa na malengo yangu. Umeona? Kwa sasa yani ile tumekuja kuoana kwa sababu ya sababu. Sio unanielewa nikiongea hivyo, ehe.
Kwa sababu ya sababu.
Kwa sasa ikawa mimi simuelewi sana yule mwanaume na yeye hanielewi sana, kila mtu alikuwa na mambo yake. Yaani yeye alikuwa anapita kwangu na mimi ndio hivyo, yani nilikuwa tu ile unajua kudandadanda usichana. Hivyo kwa tumeingia kwenye ndoa, kwanza wote ni wageni wa maisha ya ndoa. Pili, yeye alikuwa na mwanamke wake ambaye alikuwa amelenga kwamba mimi nizunguke nifanyaje, huyu ndio nitakuja kumuoa. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza, akanambia huyu mimi simwambii kama naoa, kama unataka kweli kuolewa na mimi, simwambii kama naoa na asijue, unipe nafasi niongee naye. Kwa sasa ikawa hata simu za usiku anaongea naye tupo wote, sijui nani nani vile, yani romantic kabisa. Alafu mimi niko pale nisikohoe, nisipumue, asijue chochote. Kitu kilikuwa kinaniumiza. Nikawa mjinga ndani ya miezi 3 na hisi. Baadaye nikasema hapana, ngoja nisimame mimi kama mwanamke. Mimi ni mkeo halali wa ndoa. Hivyo.
Kwa hiyo ile hali ilikuja kuisha baada ya muda gani?
I say muda ulikuwa mrefu. Yaani sijui mpaka nakaribia kujifungua vile.
Yaani zaidi ya miezi 9.
Yaani mambo yalikuwa mengi sana kwa
Yaani uliolewa wakati mjamzito tayari.
hivyo.
Kwa hiyo mliachana muda gani baada ya kujifungua? Yaani baada ya mtoto kufika umri gani?
Miaka 3 tumeachana mwaka huu.
Mliachana mwaka huu mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza ndio tumekuja kuachana ya.
Ni nini ambacho kilikuchosha yani mpaka ukapelekea ukakasirika mpaka ukaamua kuachana naye?
Mungu anapotaka kufanya jambo lake anatafuta tu kisababu kidogo. Kidogo sana, yani kidogo sana. Haikuwa hata sababu ya maana. Na sikufikiria kama tunaweza tukaachana kwa sababu hiyo, kwa sababu tumepita mengi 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 magumu na mazito. Kwa yani sijui nisemeje. Kwa upande mwingine naweza sema mimi labda ndo nilikosea. Lakini haikuwa na sababu ya kuniacha.
Ilikuwa tu mambo ya kawaida. Kuna meseji tu alizikuta, nilikuwa na chat na mdogo wake. Sasa tulikuwa tunamsema na sio kwa ubaya, ni mambo tu mazuri. Yaani nilikuwa namshtakia yule mdogo wake, bwana brother wako 1 2 3 hivi hivi hivi. Mimi nimechoka, yani natamani nitoke nini, naambia hapana, vumilia 1 2 3. Kwa hiyo alivyokuja kuziona zile meseji akaambia unanizalilisha. Unaona? Unanizalilisha sijui nini na nini hivyo. Maana nilikuwa niko nafanya kazi pale nyuma ya yatima kule Kinyope, kuna mgahawa mmoja ulikuwa unaitwa Kinyope pale. Ndio nilikuwa nafanya kazi pale. Naambia kwa hiyo unataka kuniletea dharau kwa kuwa siku hizi umepata kazi, sijui nini, acha hiyo kazi. Mimi kawa niko na msimamo wangu mmoja, naambia siachi kazi. Kwa hiyo alikuwa anataka mimi nikae nyumbani. Ndio hivyo akaniambia chagua mawili. Taraka hiyo, yani nilikuta ameshaiandika taraka hiyo au acha kazi. Mimi nikachukua taraka.
Kwa hiyo yeye kwa upande wake sababu ilikuwa ni kazi na sio sababu ile ya kumshtakia kwa nduguye.
Yaani sasa kitu ambacho kilimuuma yeye, kilimuumiza kwa sababu chanzo cha kumshtakia mimi mdogo wake hayo matatizo. Tulienda nyumbani msimu, maana hapa sisi tumehamia mwaka jana. Tumeenda nyumbani msimu, tulivyorudi sasa mimi ndo nikapata hiyo kazi. Sasa ikawa namwambia mume wangu, tafuta kitu ufanye, usikae. Tafuta kitu ufanye. Hivyo namwambia sana, mlazimisha kila siku, afu naona mwenzangu ile yupo tu. Kwa hiyo mimi ndo nikaanza sasa kumsimulia huyo mdogo wake, naambia kakako yupo yupo tu, mimi simuelewi, hii hela ya kuichomoa ndani itakuja kuisha, tutaumbuka hapa mjini 1 2 3. Kwa hiyo akasema kwamba mimi namdhalilisha kwa kuwa mimi nimepata kazi. Ndio kitu ambacho yeye alihisi.
Kwa ile ndio ilikuwa sababu ya kuachana.
Akaniambia sasa wewe acha kazi tuone kama hautokula humu ndani. Nikamwambia mimi siwezi nikaacha kazi. Wewe ukipata 100, mimi nikipata 200, tutakuwa tumeendesha maisha. Yeye akachukulia masiara, mimi sikuacha kweli. Hivyo akanipa changu, mimi nikaondoka. Baadaye mambo mengi yakatokea, akaambia mimi sijamwacha mke wangu, aende naongea na mzee, sijamwacha mke wangu sijui nini hivyo. Kwa basi mpaka ndo tumekuja tu mazima, yani kila mtu kapita hivi karudi zake tena Tanzania.
Wazee walivyolipokea ili walilichukuliaje?
Mzee aliniambia nirudi. Mzee aliniambia nirudi. Ila sasa kuna mambo ambayo alikuwa ananifanyia kama nilivyokuambia huko nyuma. Kwa hiyo bi mkubwa wangu, kama bi mkubwa wangu alikuwa anamchukia yule mwanaume. Kwa hiyo tulivyokuja kuachana, bi mkubwa akalishikilia, kwanza amekunyanyasa muda mrefu sijui nini, endelea na maisha yako, sitaki urudi. Kwa hiyo ikawa sasa navutwa, baba ananiambia rudi kwa mumeo, mimi ndo ambaye nilitoa idhini. Mama ananiambia hakuna kurudi. Kwa hiyo nikawa niko njia panda.
Na wazazi wa upande wa mumeo pia
Wazazi wa upande wa mwanaume sijajua huko kwao ilikuwaje.
hawajai hata kukupigia simu?
Hawajawahi kunipigia simu.
Okay, mahusiano yako mapya ya sasa unayafurahia vipi
Ni mahusiano ambayo nayafurahia, yani tofauti na mahusiano yote ya nyuma.
yalopita? Kitu gani ambacho kwenye mahusiano yako ya sasa, yani akikupatia mpenzi wako unasema umewafunika wote?
Mungu we. Tuachane na hilo swali.
Ni kitu gani? Yani unaweza ukakaa maybe nyumbani umekaa, akaja tu mpenzi wako akakuletea surprise, akakwambia Dacuty.
Unajua siku zote amani ya moyo. Amani ya moyo. Ogopa sana kitu inaitwa amani ya moyo. Yaani unaweza ukawa kwenye mahusiano huko labda na boy ana pesa, ana magari, ana nini, lakini anavitumia vile vitu kuwa kama fimbo ya kukuchapa wewe. Yaani hata hizo pesa huzioni kunoga na hauhisi tu kama hapa nilipo kuna pesa. Kwa hiyo mahusiano ambayo niko nayo sasa hivi hana pesa. Kazi yake ya kawaida tu. Yaani in short ni mtu fulani hivi Mswahili tu kama mimi mwenyewe. Ila na enjoy
Okay, tulizoea kwa ulimwengu wa sasa wasichana wengi tunapenda sana pesa. Kwa hiyo wewe huyo mchumba wako wa sasa umempendea nini?
mapenzi yake tu, the way anavyonipenda na ile imani yangu, yani nishaiweka kwake. Pesa kwangu mimi si kitu. Unaweza ukawa na pesa huna amani. Haya, narudi huko maybe tufanye, amelewa, si ana pesa, amelewa labda anakupiga bila sababu nini. Hizo pesa utaziona kunoga kweli kabisa, ndo mikuku iko hapo unapigwa.
Na anaiongelea vipi kazi yako ya mziki?
Kwenye mziki huko hana upinzani kwa sababu amenikuta na hii kazi. Sidhani kama anaweza akanikataza.
Kwa hiyo amekubaliana na hiyo hali.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye mziki?
Aisee, changamoto ziko nyingi sana.
Moja ya changamoto
Kusemwa vibaya. Yaani ile mtu anakuchukulia we malaya, mwanamke ambaye yani kwani amekosa kazi za kufanya.
kwamba
Sio nini, unapita mtaani mtu anakuambia eti wewe anajifanya kuimba, yani anajifanya. Ile sema tu ndio hivyo. Nazivumiliaga sana lakini mimi mwenyewe najua nini nafanya.
Changamoto za maproducer pia,
Maproducer kawaida tuko kweli. Sijawahi kutana nao.
meneja.
Maproducer wengi wa hapa ni washikaji zangu. Meneja naye pia kawaida.
Tunasikia kwamba mameneja wengi wana approach muziki wa kike. Kwako ipo vipi?
Inategemea. Meneja wangu ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Namchukulia kama brother. DX bwana, DX. DX aendelee tu na mambo yake fresh kabisa. No kujuana hiyo.
Hata mkikutana barabarani?
Tunasalimiana, maisha yanaenda. Kwani shilingi ngapi? Ila sitaki kunisema vibaya.
Okay, neno moja kwa mashabiki wako.
Mashabiki zangu nawapenda sana, nawaomba waendelee kunisapoti. Hivyo.
Unamshauri nini yule mdada ambaye yupo nyumbani anatamani kufika hata hiyo level ukopo wewe?
Kwanza asisikize maneno ya watu. Yaani akishaamini tu ye ana kitu. So ajaribu aseme mimi nafanya. So ile nitajaribu kuimba, no, mimi nataka nifanye. Hivyo. Kwa sababu maneno, uwe umelala ndani utayapata, uwe umekufa utasemwa. Kwa maneno yapo, tumeambiwa binadamu. Alafu mtu akiwa anakuongelea kitu ukamdharau, anakuja mwenyewe anaacha, anajijua yeye ndo mjinga. Anakuja mwenyewe anaacha, kwani huyu mbona namuongelea hanijibu, why? Hivyo.
Asante sana Da Cutie kwa time yako. Bwana, tulikuwa na mrembo wetu Da Cutie. Tumejua sana mengi kupitia yeye, mahusiano, mishemishe, harakati zake za maisha. Wewe mdada ambaye upo nyumbani unapenda kuimba au unajua kuimba lakini unatamani kufika level kama alivyofika Da Cutie. Nikwambie tu Da Cutie amekushauri kwamba upambane. Tukumbuke tu kipindi chetu kimedhaminiwa na Geju Printing Press ambao wanapatikana hapa hapa Masasi mjini. Ukishafika uwanja wa Fisi mkabala na stendi kuu ya mabasi utawapata. Ulikuwa na mtangazaji wako mimi QTD, QT Denga, au unaweza ukaniita QT Designer. Nilikuwa na mrembo wetu Da Cutie wa jina. Bye bye.